Bana, kumbe vikao vya harusi yake Harmonize na Kajala tayari vimeshaanza. Ama kweli hawa watu sasa hivi wameamua kuwa serious katika mahusiano yao. And of course hilo ni jambo ambalo wengi sana walikuwa wanashauri na kumwambia Harmonize kama ni kweli mmeweza kurudiana kwa mara hii, basi hakikisha mnafunga ndoa. Bana, japo tu kulikuwa na utata kwamba hii ndoa hata kama ikifungwa itakuwaje ikiwa huyu yuko ni Mkristo na huyu yuko ni Muislamu. Sasa hatujajua hata kwenye hivi vikao vinavyofanyika mwafaka wameafiki vipi kwamba Kajala ndiye atakayeenda kwenye dini yake, I mean, ndiye atakayeenda kwenye dini ya Harmonize ama Harmonize ndiye atakayeenda kwenye dini ya Kajala. Japokuwa Harmonize mwenyewe alishasema kwamba yeye wala hatombadilisha imani mwanamke wake kwa sababu ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, na hiko pia ni kigezo ambacho kimesababisha Harmonize aweze kumpenda zaidi Kajala. Na kuna kipindi pia dodoso dodoso tulipata kwamba wawili hawa wameenda wote kanisani, akawa anajifunza hadi kuimba gospel Harmonize, yani mambo mengi mengi tu aliweza kutokea, alisali ile ishara ya msalaba. Kwa kuna vingi sana ambavyo vimeweza kutokea, ni ishara ambayo pengine Harmonize anaweza kumfata Kajala upande wake kwa sababu amependa jamani. Yes, na hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hii ndoa, ngoja tusubiri itakavyokuwa, kama watafunga bomani ama watafunga kwenye nyumba za ibada, kwamba kuna mmojawapo atakayemfuata mwenzake hapo. Ni kwa nini nasema vikao vya harusi vimeshaanza? Ni kutokana na hizi posti ambazo Mwijaku amezishare kupitia kwenye Instagram page yake. Mwijaku ambaye ni mtu wa karibu zaidi na hii familia, lakini pia watu wanamuitaga kama chawa, japokuwa kuna muda akizungumza kitu huwa anazungumza kinakuwa kweli, ila tu kuna muda mwingine anazingua, ni kama walivyotoka kina Baba Levo na kina Juma Lokole. Sometimes wanapita mule mule, sometimes wanakuwa wanazingua, lakini katika hili bila shaka mambo yanaweza akawa vile vile. Unafahamu kwamba Mwijaku siku ya jana alishinda karibia kutwa nzima nyumbani kwa Harmonize na Kajala. Yes, nyumbani kwa Harmonize naye kajifanya kajidai anafanya fanya mazoezi pale, mazoezi yenyewe hayawezi. Sasa sijajua hizi video nyingine ambazo zinaonyesha hapa wako hotelini Kajala na Harmonize na watu wengine akiwemo Mwijaku. Hatujaelewa zilitokea saa ngapi, lakini ni za usiku wa jana na hawa wote walikuwa hapa pamoja. Kuna wengine wazungu wazungu ama nini, na yeye amezungumzia kwa habari ya kwamba hao ni mke na mume ajaye, kwa maana ya kwamba hapo walikuwa kwenye kikao cha harusi. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba kumbe bado watu wanazidi kusherehekea ama wanaendelea kusherehekea birthday ya Kajala, kwa sababu hapo pia katika hiko kikao Kajala ameweza kumwimbia birthday tena na kumlisha keki tena. Sasa bado tu jamani, keki zinaendelea kuliwa na bado ni birthday season, sijui itaenda kuisha mwezi wa ngapi. So birthday ya Kajala ilikuwa ni tarehe 20 na ngapi? 22 vile mwezi wa 7. Sasa leo unapozungumza ni tarehe 15 ya mwezi wa 8. Inakuwaje hapo? Lakini ngoja niende direct to the point hapa. Huyu Mwijaku ameweza kushare hizi posti wakiwa wote na Kajala na Harmonize na watu wengine wengine katika hiyo meza ya pamoja hapo wakiwa wanakula. Unafahamu vikao vya harusi vinavyofanyikaga na mambo mengine kama hayo. Kuna hii posti moja hapa Mwijaku aliandika, drop hapa neno au maneno machache kwa ajili ya mke na mume ajaye, future husband or wife. Yani anatuambia kwamba hebu drop neno moja hapa kwa ajili ya huyu mke na mume watarajiwa ama wajao. Sasa ni kwa nini amezungumza hivyo? Kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinapikwa na wako mbioni katika kufunga ndoa. Kuna hii nyingine ambayo Mwijaku aliweza kuishare. Hii walikuwa kule nyumbani. Yes, walikuwa kule nyumbani kwenye mazoezi. Mwijaku akaandika hivi: mazungumzo yetu ya leo baada ya mazoezi, ndoa itafanyika Mtwara Chitohori na ujauzito bibie Kajala atajifungulia Marekani na itakuwa live kupitia Al Jazeera station za Bongo, milango iko wazi, mnione DC. Kwa yeye amezungumzia hapa mambo mawili, ujauzito kama ambavyo katika habari iliyopita nimekugusia kwa sababu ya muonekano wa Kajala wa sasa hivi na kuwa mvivu kwenye mazoezi na katumbo kake.
Kunenepa nenepa, huku Harmonize akimuita mama mtoto, akipendelea kumuita hilo jina kwa sasa. Sasa mtu wa karibu na hiyo familia ambaye ni Mwijaku, ambaye hata usiku wa jana alikuwa huko, hapa kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia. Sasa kwenye caption yake ameandika kwa habari ya ndoa kwamba ndoa itafungwa Mtwara, pengine inaweza ikawa hivyo ama sio hivyo, lakini anatuambia ujauzito wa bibi, yani Kajala atajifungulia eti kule Marekani na ndoa itakuwa na itakuwa live kupitia Al Jazeera. Jamani, utani wa Mwijaku. Eti hivi mtu ajifungue kweli na tuweze kuonyeshwa mtu akijifungua akiwa leba? Anyway, hayo ni maneno tu, lakini katika haya maneno kuna pointi zake hapo kwamba ndoa, lakini vile vile amezungumzia kwa upande wa ujauzito. Kwa hiyo yote hapo hapa Mwijaku anazidi kutuaminisha kwamba Kajala ni mjamzito. Kuhusiana na ndoa hatuelewi kama atafunga ndoa kabla ya kujifungua ama baada ya kujifungua, lakini bila shaka itakuwa ni kabla ya kujifungua kwa sababu mimba yake bado ni ndogo ndogo, na kama vikao vimeshaanza sasa hivi basi ni kama ama vilishaanza tuwezi kujua. Wengine vilianza muda ama vimeanza, lakini sidhani kama inaweza ikasubiri mpaka Kajala aweze kujifungua. Wewe ndani ya mwaka huu huu akafanya jambo. Kuna hii nyingine ambayo Mwijaku aliweza kuishare, hii nayo wapo kwenye iko kikao cha harusi. Then Mwijaku akaandika, kabla maharagwe hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yalo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja, yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena. Na yule aliyeyajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na akayala kwa afya. Na maisha ndivyo yalivyo, unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa na kuumizwa vibaya na wale ulioamini. Lakini je, ni nani ajuae njia za Mwenyezi Mungu? Hao hao waliokuumiza itatokea siku watakutazama wakitegemea la kheri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu wapone. Usijipe laana, usihuzunike wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni suala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. Akaendelea kuandika ama akamalizia kwa kuandika, your germination moment is just round the corner. Pray, believe and receive like Kajala to Harmonize. I love this couple. God bless you all. Yani ameandika ujumbe ambao una relate na maisha ya Kajala pamoja na Harmonize, kwamba ilitokea wakafanyana kile ambacho walikifanya, lakini baadaye huyo huyo aliyemkosea akaja akaomba msamaha na mengine yakaendelea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo iko ndicho ambacho alikiandika na kwake ameappreciate hii couple na kusema kwamba anaipenda na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza ukaita ni chawa, sababu hata kwenye comment huko wengi sana wamemwambia uchawa na kusumbua na lolote, lakini huenda ikawa kuna ukweli ndani yake zaidi kwenye hizo video ambazo tunaziona akiwa pamoja na watu wengine wakubwa wakubwa, pengine hapo kuna mambo anayoyapika. Sababu kuna wazungu naona sura nyeupe nyeupe huku kwa mbele Harmonize na Kajala. Je, iko ni kitu gani? Yaani kwa nini wanasherehekea birthday kwa sasa? Na ni kwa nini wamezungumzia habari za ujauzito kwamba Kajala atajifungulia Marekani? Kwa hiyo huenda ni kweli Kajala ni mjamzito na huenda ni kweli kabisa vikao vya harusi vimeshaanza. Kwa hiyo tutarajie mambo mawili kutoka kwa hii couple: mtoto, lakini pia na ndoa. Ndoa ambayo mpaka sasa hivi hatujui kwamba itafungwa kanisani, msikitini ama bomani, lakini kama vikao vimeshaanza basi tujue kwamba tayari mwafaka umeshapatikana, ila sisi ni ngumu sana kujua. Hebu achilia komenti yako hapa juu ya hili. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Mary Joseph.